Huku ni 5,000 5,000. Huku ni 5,000 5,000.
Zifuatazo ni baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zikitukabili. Kwanza, changamoto kubwa kuliko zote ni kutokuwa na bweni au nyumba za kuishi wanafunzi katika mazingira ya shule. Hii imekuwa ni athari za moja kwa moja kwa wanafunzi hasa wa kike. Ukosefu huu wa mabweni umekuwa ukipelekea kutembea zaidi ya kilomita 15 kutoka mahali tunapoishi hadi shuleni. Hivyo huwa tunalazimika kuamka saa 10 usiku na kuanza safari ya kuitafuta shule ilipo.
Mheshimiwa Diwani Viti Maalum alipokea changamoto kutoka kwa watoto wa shule hii wa kike. Changamoto hizo ni hosteli ya wanawake. Aliposhirikisha kina mama tulimuunga mkono, tukasema tuko tayari kuchangia hosteli hii watoto wawepo hapa shuleni. Na ndio maana wakina mama ni wengi sana kama mnavyotuona. Tuna uchungu na watoto wetu wa kike. Itakuwa ni aibu kubwa akina baba wakituzidi kwenye mchango wa kongamano hili, itakuwa ni aibu. Akina mama oye! Akina mama mpo?
Namshukuru kila mmoja kwa namna ya ushiriki wake katika harambee hii ya kuchangia ujenzi wa hostel. Thamani ya harambee yetu ya leo ambayo tumekaa hapa tunapata 5,251,000. Ninawashukuru wote kwa ushiriki wenu, na ahadi nyingine najua bado zipo, milango bado iko wazi kwa mdau yoyote, kwa mwanafunzi, hata mwanafunzi, kwa sababu sisi ndio tunahitaji kukaa hapa. Na kwa hakika fedha yenu mlioweka hapa mtaiona miaka na miaka, kwa vizazi na vizazi, maana bweni litakuwepo hapa muda wote na litasaidia jamii kubwa sana. Na hapa atatoka kiongozi ambaye atakuwa amesoma kwenye hostel ambayo nyinyi mliweka fedha zenu. Wanafunzi, naomba mniahidi leo kwamba kwa hii harambee hapa hatujapoteza muda, mnaenda kusoma. Mnaenda kusoma kwa bidii. Mjibidishe sana, sio mabinti peke yake, kwa sababu tunakuwa tunawasahau na wavulana nao wanaingia kwenye vikundi saizi vya mtaani. Kwa hiyo kwenye malezi wazazi tuwakumbuke na wavulana. Na nyinyi watoto wa kiume, nazungumza na nyinyi, bangi, makundi yanaweza yakakufanya usifikie hatima yako. Jibidiishe katika kusoma, tii wazazi wako, wasaidie wazazi wako kazi, na kama kuna shughuli ambazo unafanya nje na shule, basi tumie muda wako mdogo kwa ajili tu ya kujifunza elimu ya maisha, lakini muda mwingi utumie katika masomo yako.
Ninawaomba wanafunzi wajitahidi sana kuzingatia masomo, tusiwe tunawaona mitaani wametuvalia vimini na huku tayari tulishachangia hosteli ili wakae bweni na kuendelea na elimu.
Kwa majina ninaitwa Kija Masunga Magembe. Tutakapojengewa hilo bweni, tutajitahidi sana kusoma kwa bidii, kwa sababu kwa mfano saa hizi tunatoka nyumbani mida ya saa 12, wengine wanatoka saa 11, wanatembea umbali mrefu sana kuja shuleni hapa, kurudi tena wanatoka nyumbani huku shuleni huku saa 12, kufika nyumbani ni saa 1, saa 1:30. Wakitujengea bweni hapa, tutakuwa tunapata nafasi kubwa sana ya kujisomea. Hivyo itapelekea kufaulu kwa wasichana. Bweni itapelekea ufaulu mkubwa sana kwa wasichana.